Zahara, hivi unajua kwamba unanichosha sana, yani kila siku nirudie neno hilo hilo kila siku. Kwa nini lakini? Unawezaje kwenda kuonana na Cholo kwa siri siri bila hata kunijulisha mimi? Eh?
Mama, yani unajua kabisa kama Cholo ni kaka yangu. Mimi sikuona kama kuna tatizo kwenda kuonana naye.
Mimi sijasema kwamba kuna tatizo au sijui msionane, hapana. Mimi najua ndiyo yule kakako, lakini unawezaje kunizunguka ukaenda kuongea naye kwa siri? Eh? Wakati mimi nahangaika kuzilinda mali ambazo unataka kuporwa, alafu wewe unamfuata unakwenda kumwambia kwamba mali ni za kwake.
Mama, nilishasema sizitaki hizo mali.
Zahara, umeniaibisha. Umenitia aibu we mtoto.
Tumesimama muda mrefu sana hapa tena bila kuongea. Ina maana hatuna kitu cha kuongea kweli?
Babangu amekukataa na amesema hataki tena kuniona nipo karibu na wewe.
Hilo mimi nilijua tu.
Ulijuaje?
Niliona jinsi ambavyo alinipokea. Macho yake hayakuwa na furaha kabisa. Au labda ni kwa sababu ya hali yangu ya umaskini.
Nasoro, nakupenda.
Sasa tunafanyaje Flora? Tunafanyaje? Niambie, mimi sielewi chochote. Niambie.
Mimi nishakupeleka kwetu na majibu ya babangu ndo hayo ambayo umeyasikia. Imebakia zamu yako Nasoro, inabidi unipeleke kwenu.
Kwetu tena? Flora, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ghafla? Nasoro, ni mara ngapi nimekwambia nataka kwenda kwenu eh? Nipeleke kwenu nikaone wazazi wako, tusikie na wao wanasema nini. Alafu maamuzi yabaki kuwa kati yangu mimi na wewe. Mimi siko tayari kukupoteza. Niko tayari kufanya chochote kile. Nasoro, Nasoro.
Sawa.
Sikuja kwa ubaya.
Haya, ndo nasikiliza hilo lililokuleta. Ni nini?
Hata sio kubwa ndugu yangu. Nimekuja tu kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea.
Yaliyotokea? Yapi hayo?
Mimi hata sijui. Ila ninachokijua mimi hatuko sawa. Bi Zaitun, mimi na wewe ni wajane. Mume wetu ndo huyo ameshatuacha. Sasa kwa nini tunagombana? Kwa nini tusiwe kitu kimoja?
Umemaliza?
Bado sijamaliza. Nimekuja kwako wewe kama mwanamke mwenzangu unistiri shogangu, kwa sababu mzee wetu ndo ameshamkabidhi kila kitu ya binti yako. Na nimekuja sasa tuangalie kwa namna gani tunaweza kugawana hizo mali kwa usawa, mimi na wewe, ili tuweze kulea watoto wetu.
Bi Mwasha, hilo unalolitaka wewe haliwezekani.
Kwa nini lisiwezekane? Mbona kitu simple, rahisi tu. Ugumu uko wapi?
Naomba uondoke. Nadhani mlango bado uko wazi, sawa eh? Nenda, nataka kupumzika mimi.
Lo! Naamini maasidi bado wanaishi. Wewe Bi Zaitun unakuniambia hivyo? Umesahau eh? Ulikuja kwangu na jitumbo, hueleweki. Kierere changu mtoto wa kike nikakupokea, nikakukanda maji. Leo unanivimbia? Eh? Sio kweli. Hey.
Bi Mwasha, Bi Mwasha, Bi Mwasha, nimekuita mara tatu. Kiherehere si cha kwako. Mimi nilikutuma? Eh? Nilikwambia sina mtu wa kunikanda maji mimi. Tafadhali nakuomba uondoke. Tena nakuomba kistaarabu kabisa.
Sitaki nigombane na wewe saa hizi. Nenda.
Mchawi mkubwa sana wewe. Kutwa kuniroga. Majini nyinyi. Duniani hampo, kwa wafu hampo.
Nenda.
Nimechelewa.
Naona unapiga vitu vyako. Sikujua kama unakunywa pombe kali kiasi hiki.
Yeye anakunywa.
Sasa Fadhila, leo ndio leo. Na leo ndio siku yangu ya kunipa lile jibu. Maana nahitaji kukuita mpenzi, mahabuba, nyonga mkaliaini, unipe lile penzi uliloniahidi kunipa.
Sikia Salim, nikwambie kitu. Katika mtihani kuna kupata na kukosa. Si unajua? Kwa hiyo inabidi utegemee vyote, kupata na kukosa ndugu yangu.
Sawa. Lakini najua nitapata.
Unataka kitu nikuagizie?
Mimi niko full, niko full.
Nikupe bili? Vipi?
Ibili umekula peke yako au mlikuwa watu watatu?
Kwa nini? Mbona nimekula peke yangu? Alafu mbona chakula cha bei rahisi nimeagiza?
Sasa kama ulikuwa unajua hii sehemu ya chakula cha gharama, na umekula peke yako, mimi mwenyewe sijala. Kwa nini umeleta hapa? Si ungeenda Forodhani tu?
Nikwambie kitu. Forodhani sio kwa hadhi yangu, sawa? Katafute wale kapuku wenzako na vikaragosi wenzako ndio wapeleke Forodhani, sio mimi. Sawa? Sasa kama unajua hata tu sehemu ya kula kunitoa hamwezi wewe na kaka yako, kwa nini mnanitaka? Kwa nini mnanigombania? Eh? Kwa nini mnanihitaji? Nisikilize. Nyinyi sio level zangu.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Nataka mwanaume fulani classic, fogo, ana hela, ambaye hata nikimwambia nishushie dunia na uwezo wa kunishushia. Yaani mimi mwanamke na uzuri huu, nenda ukanidhalilisha Forodhani? Waona kichaa wewe? Umepagawa? Nikaonekana mimi omba omba naomba chakula Forodhani. Sasa nisikize nikwambie. Kama uwezo wa kulipa hauna, msiwe mnajipendekeza pendekeza tu, mkiona watoto wazuri mnajipendekeza pendekeza na pesa hamna. Hii nini? Nini? Hebu inuse. Pumbavu wewe. Sitaki kapuku mimi.
Samahani kwa kukusubirisha sana Nasoro wangu.
Wala hata usijali.
Kwanza hata sikujua kama siku ya leo unaweza ukaja.
Ni kweli nilikuwa nisije, lakini nikaona ni bora nije tu kwa sababu nina habari njema.
Ipi hiyo?
Lile swala la mimi kukupeleka nyumbani, nafikiri leo ndio wakati wake sahihi. Mama anataka akuone.
Sema kweli? Nasoro, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda.
Sana. Wazee wa kanisa wanapita.
Zahara, bye. Usisahau kufunga mlango na hakikisha funguo unapeleka ofisini.
Sawa, hamna shida. Kwaheri.
Haya, bye.
Natafakari nikilala uko nami, memories, nikilala uko nami, memory, nikilala uko nami, memory, nikilala uko nami, memory, nikilala uko nami, memory, nikilala uko nami.
Karibu sana nyumbani mpenzi.
Jamani, kuna yeyote hapo? Jamani, kuna yeyote hapo? Kuna yeyote? Kuna yeyote hapo nje? Kuna yeyote hapo nje?
Zahara,
Feisal,
imekuwaje?
kuna mtu alinifungia mlango nikiwa niko ndani.
Ah. Pole, labda ni mlinzi Kujua kama kuna mtu ndani. Pole sana.
Asante.
Yaani katika siku ambayo Cholo kanidhalilisha, kaniangusha ni leo.
Sasa amekudhalilishia nini mama? Wakati amemleta mwanamke mzuri mashallah.
Wewe unaongea nini wewe? Unasemaje? Mashallah. Wewe. Yaani sisi hapa tunaongea vitu vya muhimu. Wewe uko busy na jisimu lako tu, eh? Una chati. Yaani huwezi kuona hata picha.
Kwani mama mlikuwa mnaongea nini?
Na wewe siku zote unapenda kujitoa akili. Kaka yako kaleta kijisichana, sijui kijibinti ambacho hakieleweki. Ukuona kwani? Eh?
Kusema kweli mama, leo Kacholo kajua kutuangusha. Maana yule mwanamke alomleta hata eleweki. Lakini mzuri.
Wewe koma wewe. Siwezi kumuunga mkono hata siku moja. Yaani kitu gani kile? Cholo ataoa mwanamke ninayemtaka mimi. Hakuna kingine.
Mama, kipenda choroho. Cholo yule mwanamke amempenda, amemridhia, ndio maana amemleta. Haya nyie mnavompangia inawahusu nini?
Kwanza swala linakuja kwenye dini. Yule Cholo, yule Flora. Hata marehemu Mzee Shamte angekuwa hai, lisingeafikiwa.
Haswa umekuwa mwanangu.
Tena mama, kwenye hilo swala la dini ndo kabisa msiliingilie, kwa sababu hayo ni makubaliano yao kati ya Cholo na Flora. Sasa huwezi kujua mwanao Cholo boy wamekubaliana nini, kwa hiyo ungemuuliza.
Mwamvua. Mwamvua, achana na dini kwanza. Yaani hapa nilikuwa nimejiandaa heka heka nakwambia toka asubuhi. Nilikuwa najua Cholo analeta mwanamke shombe shombe, familia bora, anayejielewa, lakini sio hii kinyago kilichokuja hapa. Hivi kwa haoni kwamba atachafua nyumba yetu?
Mama,
Kwa kitu gani kwanza? Kwa rangi ipi? Hawezi kuingia hapa. Kwa hiyo sasa umeamua kumsindikiza mpaka nyumbani kwao.
Mama, kiukweli sijapenda kabisa attitude ambayo umeionyesha kwa mgeni wangu. Sijapenda kabisa yani.
Mimi tena huyo. Yaani mwanamke umlete wewe, alafu lawama zinakuja kwangu. Hey. Jamani, hii nyumba naona sasa kuna mdudu mbaya kashaingia. Mimi huyo. Yaani kaleta mwanamke wake hapa, hapo anamlaumu mamake. Haya. Sawa.
Ulianza lini kuwa mlinzi wa Zahara?
Tangu tu alipozaliwa.
Inawezekanaje? Nyinyi umri wenu si sawa? Na ilikuwaje mimi nisijue kwa muda wote huo?
Nilitumwa na Arani pale tu ulipochukuliwa na Shamte.
Ina maana unamjua Alari?
Hayo sio yaliyotuleta, tuangalie yaliyopo mbele yetu.
Ina maana nao unajua?
Nilikuwa najua toka Zahara alipokuwa anazaliwa, na Sabina ulikuwa ukiishi naye kwa miaka mingi tu. Wewe ndio ulikuwa hutaki kujua.
Zahara ameanza kufahamu ukweli. Ameanza kufanya uchunguzi kwenye mitandao kuhusu hali yake na mabadiliko yake, na majibu ambayo anayapata yanaenda kabisa kwenye ukweli.
Inamaanisha hii ataendelea kuchunguza mpaka ajue ukweli yeye mwenyewe.
Inabidi tuambiwe ukweli, kwa sababu kama atakuja kugundua mwenyewe itampa mfadhaiko zaidi.
Lakini sasa tunaanzaje kumwambia ukweli? Eh?
Wewe sio kumwambia ukweli.
Hapana, hili suala ni la kwetu sote. Hatuwezi kumwachia Bi Zaituni peke yake, hatuwezi.
Penda kwa kiasi gani, lakini hupaswi kumwoa yule binti,
Kwa nini mama? Mimi nilidhani kuheshimu hisia binafsi ndio utu namba moja.
kwa sababu huendani naye kwa lolote lile. Dini tofauti, muonekano tofauti, maisha pia tofauti. Hivi najaribu kuwaza kwa haraka haraka, yule binti umempendea kitu gani?
Utu mama. Utu. Nampenda sana Flora.
Kwa hiyo ndo maana mkaamua kwenda kushona vitenge vya sare ili uonyeshe kwamba mko serious kiasi gani na hamwezi kuachana. Wewe utakuwa umerogwa wewe. Yaani kwa sababu wewe mwanangu wewe ni mweupe, huna kinga wala nini. Yaani wakikugusa tu umenasa.
Kwa hiyo mama, ushirikina tu ndo kitu pekee ambacho wewe unakiamini, si ndio? Nitamuoa Flora. Full stop. Unaweza kuniacha sasa.
Usijisumbue kuhusu Flora. Nimeshakwambia mwanangu, nakwambia kila siku, nimekuandalia binti mzuri wa hadhi yako, unayeendana naye ndio utakayemuoa.
Sitaki mwanamke yoyote yule mwingine, hata akiwa ni mzuri zaidi ya malaika.
Yaani Cholo mwanangu, huna kingine unachokiwaza zaidi ya mapenzi. Yaani ni mapenzi tu yamejaa kwenye kichwa chako. Hivi kwa mfano nikukuuliza sasa hivi kuhusu kufuatilia mirathi ya babako, utanijibu nini? Unalo la kuniambia?
Mama, kuhusu hilo swala la mirathi, wala usio na shaka yoyote ile. Tayari nimeshalishughulikia.
Sawa, na iwe hivyo.
Mungu naomba utulinde.
Flora.
Nyamaza. Nendeni darasani. Kimbia.
Flora bibia. Samahani, naomba tuongee. Kwanza kabla yote naomba nikupongeze.